Hapo kwenye kuselect course mimi nashauri uangalie nini unapenda na nini unakijua. Yaani usiangalie rafiki yangu anakuja anaenda kusoma labda udaktari, lakini wewe unaenda kule kwa ajili ya mkumbo. Kufaulu advance haimaanishi ukija huku pia utafaulu. Chuo ni na advance ni vitu viwili tofauti, maana kule una usimamizi wa walimu, mzazi pia anakusimamia, lakini huku chuo ni uelewa wako na kujitambua tu. Kwa hiyo kwenye kuselect course hapo angalia nini cha kwanza unakipenda, unakijua kipi.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima za.
Wana salama, wanakuita nani?
Naitwa Karen.
Mwaka wangapi?
Watatu.
Kozi gani hapo Karen umesoma?
Bachelor of Accounting.
Accounting.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hongera tena.
Asante sana.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi, ni Mungu tu.
God did.
God did.
Yes. Bwana Karen unasoma accountancy, si ndio?
Ndio.
Sasa Karen, kuna baadhi ya wanafunzi wa kidato cha sita ambao muda si mrefu wanataka wajiunge na masomo ya chuo kikuu, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe kama expert wa accountancy na mwanafunzi ambaye wa finalist umemaliza kutoka katika bachelor nini? No, katika kozi ya accountancy. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wanafunzi wa form 6 kulingana na selection za kozi katika vyuo tofauti tofauti, kwa sababu wanafunzi wengi wamezoea sana kuomba udaktari, uinjinia, urubani na kozi zingine kama hizo, lakini kuna baadhi ya kozi zimekuwa kama zipo nyuma hivi, hawajaamka sana katika kuziomba. Je, wewe kama mwanafunzi ambaye umesoma accountancy, ni namna gani unaweza ukawashauri kidato cha sita?
Hapo kwenye kuselect course mimi nashauri uangalie nini unapenda na nini unakijua. Yaani usiangalie rafiki yangu anakuja anaenda kusoma labda udaktari, lakini wewe unaenda kule kwa ajili ya mkumbo. Kufaulu advance haimaanishi ukija huku pia utafaulu. Chuo ni na advance ni vitu viwili tofauti, maana kule una usimamizi wa walimu, mzazi pia anakusimamia, lakini huku chuo ni uelewa wako na kujitambua tu. Kwa hiyo kwenye kuselect course hapo angalia nini cha kwanza unakipenda, unakijua kipi, usipate mkumbo.
Eti, eh? Na vipi labda katika machaguo ya vyuo pia tumezoea kuona watu wengi wanalilia UDSM, UDOM na vyuo vingine vikubwa kama hivyo, lakini kuna baadhi ya vyuo vipo nyuma ya pazia, wengi hawajashtuka katika kuviomba. Je, unawashauri nini kidato cha sita ambao pia mwakani tu wanakuja kujiunga na masomo ya vyuo vikuu?
Hapo kwenye kuselect vyuo kweli, yani usiangalie sijui chuo UDSM ni chuo kikuu. Kwa mfano TIA kinatoa elimu nzuri, yani elimu kwa ufanisi, ni chuo kizuri, yani watu wengi hawakijui ila ni chuo kizuri, elimu bora, mazingira mazuri. Usiangalie mkumbo, angalia chuo ambacho utaweza kusoma na mzazi wako ataweza kuafford vitu vingine. Usipate mkumbo pia kwenye chuo. Na yani hivi vyuo ambavyo havijulikani viko chini ya pazia ndio vyuo vizuri sasa. Kwa mfano kwenye mambo ya uhasibu, TIA ni chuo kizuri sana kwenye kozi za uhasibu.
Eti, eh?
Ndio.
Kwa hiyo unawashauri waje TIA.
Na shauri waje, karibuni sana. TIA ni chuo kizuri sana.
Ehem. Na pia labda katika masuala tena hayo hayo ya vyuoni, pia katika maisha ya chuoni hapa kuna baadhi ya form 6 pia wanawazaga kwamba yani ile mindset yao wanakuwa wanajua chuoni maisha ni bata, chuo ni bata, chuo ni bata. Je, unawashaurije tena wadogo zako ambao wanakuja na mindset zao zikiwa wanajua kwamba chuo ni bata?
Chuo ina ndio kuna bata, kuna uhuru, hivyo vitu vyote vipo, ila kitu kitakachokusaidia wewe kuikonka elimu yako ya chuo ni kujitambua. Unaweza ukapanga ratiba zako vizuri na bata ukaila vizuri tu, ila ukiweka timetable yako, huu muda natakiwa niwe sehemu fulani na huu muda natakiwa niwe sehemu fulani, wewe maisha yako ya chuo yatakuwa marahisi.
Eti.
Ndio.
Na vipi unamshaurije mwanafunzi ambaye kuja na mindset kwamba anasema mimi nikifika chuo lazima nifungue biashara zangu niweze kufanya biashara? Na wewe kama mwanafunzi wa accountancy ambaye labda kwa namna moja au nyingine kuna baadhi ya module umesoma za biashara, unamshauri vipi mwanafunzi huyo mwenye mindset kama hiyo?
Kufungua hapo biashara sio rahisi kama unavyofikiria, maana kuwaza kitu na kukitekeleza ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na mawazo makubwa, unaona labda ukipewa bumu utafanya kitu fulani, utafanya kitu fulani. Kwanza muda unaweza usikutoshe. Pili, biashara sio rahisi kama unavyoifikiria na kuianza. Kwa hiyo mtu kama anataka hivyo, tuliza akili kwanza, angalia. Hivyo.
Hivi na yani kwa unaamini ni nini ambacho kinapelekea wanafunzi wanafeli kufungua biashara zao wale walikuwa na ndoto za kufungua biashara pale ambapo wakifika chuoni? Hivi kwa nini wanafeli kufungua hizo biashara zao?
Mimi naamini yani ukiwaza kitu na kukitenda ni vitu viwili tofauti. Au unakuta kingine mtaji na kingine muda.
Muda.
Na masomo yanakuwa mengi, changamoto nyingi nyingi kwenye biashara.
Ila kuna baadhi ya wanafunzi wameweza kufanikiwa katika masuala ya ufunguzi wa biashara na still wanasoma.
Ndio wameweza.
Na labda wamefanikiwa, yani ni namna gani wanaweza kuziendo na ni kuendo masomo na biashara kwa wakati mmoja ambapo wanapokuwa wako chuoni?
Ndo hivyo, kuseti ratiba vizuri, timetable yako na kujitambua, yani hivyo, sina cha ziada cha kuwashauri.
Okay. Pia kuna katika maisha ya chuoni, kwa wale wanafunzi wa chuoni, asilimia kubwa wanafunzi wanajihusisha na mahusiano, si ndio? Je, sasa hivi unaamini wewe mahusiano ya chuo ni ya kweli au ni kupotezeana muda na kudanganyana?
Kuna ya kweli na kuna ya kupotezeana muda. Maana watu wengi wanaamini wakishakuwa chuo wameshakuwa watu wazima. Ila most of the relationships zinaanzaga pale mwaka wa kwanza, tukifika hivi watatu bye bye, au nyingine zinaishia katikati, ila wachache sana ndo wanafikaga mbali.
Haya, kwa mfano wewe sasa ambaye ni graduate in town, kesho unaingia mtaani sasa. Naamini katika miaka yako mitatu ulikuwa umejihusisha labda katika mahusiano. Je, baada ya kuhitimu hiyo kesho sasa ndo mahusiano yako yanakufa, maana yake kila mtu hamsini zake, au tunategemea ndoa?
Mimi sikujihusisha na mahusiano chuoni, sina si date na mtu hapa chuoni.
Haudate na mtu yote chuoni.
Ndio.
Labda sasa wewe unaona ni sahihi mwanafunzi kujihusisha na mahusiano wakati anapokuwepo chuoni?
Kama wanapendana sawa, mahusiano sio kitu cha kumshauri mtu. Yeye kama anaona anaweza, it's okay, aende kama anaona hivyo.
Hivi nikuulize sasa swali. Wewe na mimi umesema ulishakuwa mtu mzima, kufika chuoni unakuwa mtu mzima. Je, hivi ushawahi kukumbana na tukio, umepigwa tukio labda katika mahusiano yako, labda hata ulikuwa ni mtaani huko, ya kwa namna moja au nyingine yakakuaffect pamoja na masomo yako?
Labda nisikie kwa mtu, ila mimi haijawahi kunikuta.
Haijawahi kukuta tendo na kitu chochote?
Hapana.
Eti?
Yeah.
Haya. Hivi sasa na pia katika labda masuala ya sisi tunaosoma accountancy na kozi zingine ambazo zinapatikana katika vyuo tofauti tofauti, kwa mfano accountancy, marketing, always watu wengi wanasema ajira hakuna, ukisoma hiyo kozi unaendelea unaenda kuwa winga. Je, unawashauri wanafunzi wenye mindset zao hizo zimekaa kwamba ukisoma accountancy au ukisoma nini unaenda kuwa winga?
Hapo mimi nawashauri, cha kwanza juana, ishi na watu vizuri, ongea na watu vizuri. Huwezi jua huyo mtu uliomdharau leo kesho utamkuta wapi. Kwenye hilo swala la ajira kuna bahati, kuna ufaulu mzuri. Huwezi niambia umetoka na GPA ya 4.5 ukakosa ajira. Kwa hiyo kila mtu tu apambane, usikate tamaa. Kikubwa ni usikate tamaa, pambana, you never know. Na uishi na watu vizuri.
Kwa hiyo ajira zipo.
Ajira zipo.
Vijana wategemea ajira.
Vijana wategemea ajira na kujiajiri pia.
Eti.
Wasitegemee ajira tu na wajiajiri.
Umegusia swala la GPA. Je, hivi unaamini GPA na connection? Sawa, GPA na connection ambayo ulizitengenezea kipigana kitu gani ambacho kitakuja kuwa msaada mbeleni kwako hapo baada ya kuingia mtaani?
Connection, watu.
Watu.
Ndio.
Je, umeweza kutengeneza connection na watu?
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini na wewe baadaye utakuja kutoka.
Eh.
Congrats sana. Bwana, umesema unakuita nani?
Ananiita Karen.
Bwana, huyu ni Karen wa TIA ambapo amefinalize masomo yake ya chuo kikuu. So ulikuwa nami Official Uncle D, endelea kutufuatilia. Hii ni Students Connect.